Na chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu kwa mara nyingine tena kimetishia kulemaza masomo katika vyuo vikuu vyote vya umma humu nchini. Katibu wa chama hicho Constantine Wasonga amesema mgomo unatarajiwa kuanza baada ya kukamilika kwa makataa ya siku 7 yaliyotolewa kwa serikali. Chama hicho kinanuia kushinikiza serikali kutekeleza mkataba wa kurejea kazini uliotiwa saini na pande husika tarehe 26 mwezi Septemba mwaka 2024 kufuatia mgomo wa kitaifa wa vyuo vikuu vyote vya umma. Mkataba huo ulipendekeza nyongeza ya kati ya asilimia 7 na 10 kuanzia mwezi Septemba, lakini masharti hayo hayajatimizwa.
That is not a threat. Ooh. Why is the government quiet? By next Tuesday, university should have given our members the new pay slips with the 7 to 10% factored. And those pay slips, we expect them to go online next week, Monday. If the pay slips will not have the 7 to 10% increment, I want to invite members of the media to converge here for further direction.
Solidarity forever. Solidarity forever.